الحمد لله، إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله، أولا أوصيكم وأوصي بنفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، حيث أمرنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم: إن للمتقين مفازا. Ama ndugu waumini, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitumiliza sala na amani zimfikie kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma mawdhu khutbatina al-yawma unwanuha yaqul sanaishu fi hadhihi الخطبة أم في هذه الوقت القصيرة مع الأسئلة والجواب لنتدبر ونتفهم. Tutaishi katika mfumo wa wiki hii ya leo katika masaili ya kuuliza maswali na majibu pia, kwamba wewe na mimi tuweze kupata mazingatio, pia tuweze kufahamu yale ambayo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakusudia na kuyaeleza ndani ya Qur'an. Ala wahiya hal anta min awliyai llahi au min awliyai shaitani. Tutaishi na swali hili au maudhui haya, hivi kweli wewe na mimi, hal anta min awliyai llah au min awliyai shaitan, hivi kweli wewe ni katika vipenzi wa Allah au ni katika vipenzi wa shaitani? Walimadha ikhtarna hadhihi al-as'ila, kwa nini tumechagua masaili kama haya? Dhumuni kubwa tuweze kujielewa na kujifahamu. Man hum awliyaullah, ni watu gani ambao ni vipenzi wa Allah, wale ambao wataomba dua zao na ibada zao zitakubalika. Waman hum awliyau shaitan, na ni watu gani ambao ni vipenzi wa shaitani, ambao kazi yake huyu shaitani kama Allah amemsifu ndani ya surati Muhammad, ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, kwamba shaitani kazi yake yeye ni kuwapambia watu jambo ovu, watu wakaliona zuri. Sasa hal anta min awliyai llahi au min awliyai shaitani? Tujiulize wewe na mimi, hivi wewe na mimi ni katika vipenzi wa Allah au ni katika vipenzi wa shaitani? Na kuomba twende sambamba. Qala Allahu ta'ala, yaqulu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anaanza kuwaeleza wale vipenzi wa shaitani na kueleza ahadi mbalimbali ya shaitani aliyoahidi juu ya mwanadamu. Anasema wa idh qulna lilmalaika isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala aasjudu liman khalaqta tina qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmi alqiyama la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa alimlani Iblis La'natullahi alayhi, ikiwa ni maelezo marefu sana ndani ya Suratul Baqara, japo watu wengi sana wanatatizika kuonekana kwamba wanamuweka sheitani au ibilisi ni katika safu za malaika. Kwa hiyo inafikia hatua mtu tayari ajikatisha tamaa, asema kama Allah alinikadiria mimi ni wa motoni, ni wa motoni, sina haja kufanya ibada. Kwa sababu hata ibilisi mwenyewe alikuwa safu moja na malaika pia, mpaka kapewa lakab, jina kaitwa ni Aba Sajida, baba wa kusujudu. Kwa hiyo hata kama nitafanya ibada siwezi kumfikia ibilisi. Lakini pia mahma yako vyovyote vile ilivyokuwa, lakini pia kibri tu kilichomponza basi ibilisi alivyoambiwa msujudie Adam, Allah akamlani, akamtoa katika rehema zake. Kwa hiyo na mimi ni binadamu, kwa hiyo yale mapungufu yangu unaoniona nayo niache nayo hayo hayo. Ukiniona nimepotea niache nipotee, alafu nisubirie kama wewe utakapoingia peponi nitaja kukugongea hiyo pepo yako kwamba fungua niingie. Sasa ndipo tunauliza, hal anta min awliyai llah au min awliyai shaitan? Hivi wewe ni katika vipenzi wa Allah au ni katika vipenzi wa shaitan? Kwa hiyo Allah katika Suratul Baqara akawa anamueleza Iblis, na maelezo haya yalianza wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba mwanadamu, aliwakusanya malaika wote, akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ninataka nimuweke duniani katika ardhi mtawala ambaye atakayeweza kuisimamia dunia, kuendesha mambo ambayo mimi nitakuwa nimeumba nayo, ibada mbalimbali azifanye katika hiyo dunia. Malaika wakasema ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak. Hivi Allah wataka kumuweka huko duniani mtawala, ulishaweka viumbe majini mpaka ukawatoa, kabaki huyu ibilisi kijijini kidogo, ukatwambia tukilee. Sasa pia wataka umuweke huko mtawala ambaye atafanya ufisadi katika ardhi, kisha wayasfiku dimaa, utamweka mtu ambaye pia atakayemwaga damu. Wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak, na sisi viumbe vyako malaika tunakusabihi wewe Mola wetu na tunakutakasa wewe Mola wetu, wewe huna mshirika. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu akawaambia, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua mno yale msiyoyajua. Ninyi tulieni, hii kazi ya uumbaji niacheni mimi. Kwa hiyo katika Sura Al-Baqara aya zinatiririka zinaendelea, ikafikia hatua sasa Allah akamtuma malaika aje duniani kuchukua udongo kila tabaka, ndipo kapatikana wewe na mimi, ambapo aliumba baba yetu Adam. Kwa hiyo akamfinyanga kutengeneza ule udongo, hali ya kuwa wao wanashuhudia tendo lile. Sasa baada ya hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza kumuumba tayari akampulizia roho, kashakuwa ni kiumbe. Na baada ya hapo akuambia, kwa sababu mimi nimewaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua mno yale msiyoyajua. Kuna vitu vingine ninyi hamvijui. Katika tajaruba, majaribio, Allah akawatahini mitihani, akamwambia ya Adam ambiuhum bi asmaihim, ewe Adam, kwamba waambie kwanza majina ya hivi vitu vyote. Hawa hawajui mpera, hawajui papai, wala hawajui mahindi. Ambiuhum bi asmaihim, waambie vitu vyote. Hiyo ni neema aliyokirimiwa mwanadamu, ni neema ambayo hajapewa jini wala hajapewa malaika. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, na akashamuumba, Allah anaendelea sasa akasema, kwa sababu nilishamuumba huyu na najua dhumuni lake ni nini. Katika Suratu Dhariyati akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu dhumuni kubwa waniabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, Sitaki kutoka kwa hawa wanadamu wala majini riziki yoyote, shukurani yoyote. Wama uridu an yut'imun, na wala mimi sitaki hawa wanadamu wala majini wanilishe. Kama alivyo mwanadamu, ukimpongeza, ukimfanyia kazi vizuri, kwamba nikutafutie nini, mambo ulionisaidia sijui nikulipeje. Lakini Allah akasema ma uridu minhum min rizqi, sitaki kutoka kwa wao riziki yoyote. Wama uridu an yut'imun, na wala sitaki chochote wanilishe mimi. Anachokitaka akasema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah yeye ndiye mtoaji riziki tena mwenye nguvu, mwenye nguvu madhubuti. Ndio tunauliza, hal anta min awliyai llah au min awliyai shaitan? Hivi wewe na mimi ni katika vipenzi wa Allah au ni katika vipenzi wa shaitan? Kwa hiyo alichokihitaji Allah ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu dhumuni kubwa waniabudu mimi. Ma huwa al-ibada? Ismu jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahiratu wal batin. Ibada ni jina lililokusanya mambo yote anayapenda Allah na kuyaridhia, miongoni mwa kauli zako, dua ni ibada hizo, min al-aqwali wal af'ali, na ibada za matendo, kuswali, kuchinja. Ukaambiwa faswali li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, pia ukichinja uchinje kwa ajili ya Mola wako, hiyo ni ibada. Wama uridu an yut'imun, Allah sema sitaki wanilishe, anachokihitaji ni ibada. Kwa hiyo jiulize wewe na mimi, na Allah akasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu mwenyewe ndani ya nafsi yake mwenyewe yuajijua kwamba ibada zangu hizi ninafanya kwa ajili ya Allah au ninafanya arriya, watu wanione, watu wanisifu, watu waniweke daraja fulani, mimi niitwe ni mheshimiwa fulani. Kwa hiyo man auliyau shaitan. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Allah akasema sasa, akamwambia akasema wa idh qulna lilmalaika, kumbukeni habari hii pindi tulipowaambia malaika isjudu li Adam, msujudieni Adam kwa sababu nimemkirimu katika viumbe nilivyowaumba kati ya jini na mwanadamu. Allah kamsifu akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, kwa hakika nimemuumba mwanadamu katika umbile zuri. Aya nyingine akasema laqad khalaqna al-insana fi kabad, kwa hakika nimemuumba mwanadamu fi kabad, ay fi shiddatin wa mashaqqa, nimemuumba katika tabu mbalimbali na matatizo mbalimbali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kututafsiria hadithi hii, aya hii, akasema ad-dunya sijnul mu'min, kwa sababu mwanadamu ameumbwa bishiddatin wa mashaqqa, kwa shida na tabu. Ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela ya muumini, wa jannatul kafir, na ni pepo ya makafiri. Kwa nini dunia ni jela ya muumini? Kwa sababu ukiwa jela huna uhuru, hujaletwa duniani ulilaksi, uone wewe umefika. Jukumu lako wewe, jiulize, kwa nini nimeumbwa mimi? Je, ninatekeleza yale Allah aliyoniumbia? Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya ikramu ya kutukuzwa mwanadamu, ndipo Allah sasa akasema wa idh qulna lilmalaika, kumbukeni habari hii pindi tulipowaambia malaika isjudu li Adam, msujudieni Adam. Amri ilikuja ni kwa malaika, fasajadu, wakati wote wakasujudu. Na ilikuwa sijida si ya kumwabudu Adam, ni kupiga saluti kwamba Allah ana uwezo wa kuumba chochote. Alisema idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Allah anapotaka kitu kiwe kinakuwa vile vile. Isjudu li Adam fasajadu, wakasujudu malaika wote, illa Iblisa, isipokuwa Ibilisi. Aya hii watu wengi wanatatizika, hii illa Iblis, watu wa lugha wanasema ila ni harful istighraq au harful istifham, kwamba ametolewa isipokuwa, maana yake alikuwemo. Illa Iblisa. Yatazame katika Suratul Kahf, Allah aliposema wa idh qulna lilmalaikati usjudu li Adam fasajadu kulluhum ajma'ina illa Iblisa kana minal jinni Fafasaka an amri rabbih. Kumbukeni habari hii. Wakati tulipowaambia msujudieni Adam, wakasujudu malaika wote isipokuwa Ibilisi. Kana minal jinni, yeye Ibilisi alikuwa anatokana na majini. Fafasaka an amri rabbi, akaipinga amri ya Mola wake. Kwa hiyo Ibilisi si malaika. Sifa za malaika Allah amewasifu, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamwasi Allah kwa lile wanaloamrishwa na wanatenda lile wanaloamrishwa na Mola wao. Kwa hiyo wakasujudu malaika wote isipokuwa Ibilisi. Qala, Allah akasema Ibilisi, qala, akasema aasjudu liman khalaqta tina, kwa sababu Allah alimuuliza kwa nini wewe Ibilisi hukusujudia na mimi nimekuamrisha, kwa nini hukumsujudia Adam? Jibu lake katika Suratul Baqara inaendelea, akasema aasjudu liman khalaqta tina, nikisujudie hiki umekiumba kutokana na udongo. Ndio kibri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-kibru batlul haqqi wa ghamtu nnas. Kiburi si kuvaa vizuri, kiburi si porojo ya maneno mengi. Kutaka kumjua mwenye kibri, batlul haqi, anaipinga haki. Ukimwambia ni bid'a anakwambia hata kama bid'a baba yako mimi nitafanya hivi. Wa ghamtu nnas, na anawadharau watu. Anayesema nani? Si wakuja tu yule, wakuja tu. Na wao unayeambiwa ni wakuja, usiteteleke kwa jiona nini, kwa nini mimi naambiwa ni wakuja, inaonekana basi nifanane nao. Alikueleza Mtume kuwa na bishara, bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariba kama badaa fatuba lilghuraba. Ulianza Uislamu ni mgeni, acha wakwambie wewe ni wakuja. Wasayaudu ghariba kama badaa, Uislamu utarudi ni mgeni vile vile kama ulivyoanza. Mtu atakaa hivyo hivyo, sisi na mashehe wetu, akupotosha wasema hakuna, kama ni wa motoni basi mimi nitakuwa wa mwisho wake. Mtume akasema fatuba lilghuraba, pongezi, hongereni kwa wale wanaonekana ni wageni. Wewe unayetekeleza sunna, unaifuatiza Qur'ani, acha mtu akuite wewe ni mgeni, umeleta mapya, hujaanza wewe. Aliambiwa Mtume, mali hadha rasul yaakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Mtume gani huyo ala chakula kama sisi, aenda kufanya biashara sokoni? Mtume wa Mungu. Aambiwa eti mtume wa Mungu. Kama wewe ungekuwa mtume wa Mungu unapatwa na njaa nyumbani kwako. Wasayaudu ghariba kama bada afatuba lilghuraba. Kwa Ibilisi akasema aasjudu liman khalaqta tina, nikisujudia hiki ulichokifinyanga finyanga kwa udongo. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kunukuu maneno ya Ibilisi akasema, qala araaitaka hadha alladhi karamta alayya, ewe Allah, hivi unamuona huyu ambao umemkirimu umemtukuza kuliko mimi? Umesema laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, umemuumba mwanadamu umbile zuri. Kwa hiyo akasema la in akhartani ila yaumi alqiyama, najua nishafanya makosa, najua kama utanichelewesha mpaka siku ya kiyama, huyu Adamu huyu la ahtanikanna dhurriyatahu, na kuwapia mbele yake nitakihakikisha kizazi chake nikipoteze. Tunauliza, hal anta min awliyai llah au min awliyai shaitan? Hivi wewe na mimi ni katika vipenzi wa Allah au ni vipenzi wa shaitani? Isikilize ahadi ya shaitani aliyoiapia mbele ya Mola wake, akasema la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, illa qalila, sio kathira, na kuapia mbele yako nitaja kukipoteza kizazi chake huyu isipokuwa wale wachache. Katika Qur'ani kuna Suratul Qasas inaelezea visa mbalimbali. Kwa nini kuna watu tunaishi mfumo wa kiibilisi? Wapo watu wanafata auliyau shaitani, na si haya tu, na Allah amewasifu. Ukiangalia Nuhu alikuwa ni mtume, anawalingania watu Nabii Nuhu usiku na mchana. Haya, na wewe fuatilia, umwambie hivyo hivyo ahali yako kwamba jistiri, fuatiliza dini. Akwambie hiyo dini umeanza nayo wewe, walikuwepo zaidi yako wewe. Kwa hiyo Nuhu akawa anawaambia watu wake, anaomba dua kila mara, ya Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, e Mola wangu nilishawalingania watu wangu usiku na mchana, Falam yazidhum duai illa firara, hawakuniitikia wito wangu, walikimbia tu. Kullama da'awtuhum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara, kila nikiwalingania wakiniona tu wanafunika macho yao, wanaingiza vidole vyao masikio ili wasinisikilize, halafu kiwa wanakipisha wanakimbia. Nuhu huyo ndio ni mtume. Hata wewe na mimi mwenzangu na mimi pangu pakavu tia mchuzi. Ndio Nabii Nuhu kila akiwalingania mkewe naye anarudi nyuma, anamwambia msimsikilize wewe mme wangu, msimsikilize. Sasa ikabidi kadri Nuhu anavyofanya analingania kwa ajili ya Allah, yeye mke wake avuruga. Naye hapo aweza mume ni mtu wa sunna, lakini mke anakuambia na hivyo vijuba sivivai, kwanza ushaniuzi, chukua kijijuba chako na kijinikabu chako, sasa nipe hiyo taraka tena iweke hapo hapo. Haya yalikuwepo wakati wa manabii na ni Nuhu, lakini baada ya hapo akaona kwamba gharka itafika, akasema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara rabbi ighfir li wa liwalidayya. Aambiwe eti ndio dua za kusoma tarakini hizi, au kipekua kwa vitabu vyao, ye Nuhu anajiombea dua, unaambia ndio dua ya tarakini pale, Allahumma usil thaba makarana min alqur'ani rabbi ighfir li wa liwalidayya. Umeshampa pesa, umempa na ubaba lijiustazi, kumbe hilo anajiombea dua yeye na wazazi wake. Qur'ani kumbe umeihama. Kwa hiyo Nuhu akasema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, ewe Mola wangu usiache katika ardhi kila kafiri, angamiza tu. Kumbe mke wangu ndo anashika kidedea, mimi nawalingania watu huku, watu wamfahamu Mola mmoja, kumbe mke wangu ndo hivyo hivyo. Na hawapo ndio tukauliza hal anta min awliya illah au min awliya shaitan, hivyo wewe na mimi ni katika vipenzi wa Allah au vipenzi wa shaitani. Ibilisi ameahidi, anamwambia Allah, na kuapia mbele yako kizazi cha huyu, si nimeadhibiwa, nilikuwa naitwa Aba Sajida, baba wa kusujudu. Sasa huyu Adam mimi siminyani naye, ila wanaye la ahtanikanna udhuriyatahu illa qalila, na kuapia mbele yako nitakipoteza kizazi chake isipokuwa wachache. Kila mtu anajijua. Kwa hiyo Nuhu sasa alivyoona kazi ni kubwa, mimi nalingania, kumbe mke wangu avuruga. Sasa akaomba dua, sema la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, angamiza tu, usiache katika ardhi kila jeuri, angamiza. Kwa sababu gani? Innaka intadharuhum yudhillu ibadak, ewe Mola wangu ukiwaacha watapoteza waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, wala hawatozaa isipokuwa watazaa vizazi vya makafiri hivi. Ndio Nuhu huyo. Alafu wewe sema jamaa ana msimamo mkali, ndio Nuhu tu huyu. Asema angamiza, lakini akajua hii dua ngoja na mimi nijiombe, rabbi ighfirli wali walidayya, ewe Mola wangu mimi nisamehe kwanza mimi kisha na wazazi wangu, wali man dakhala baiti ya mu'mina, na wale wanaoingia nyumbani kwangu na walingania waumini, walmu'minina walmu'minat, waumini wa kiume na wa kike. Akakandamiza, wala tazidi dhalimina illa khasara, usiache madhalimu, mshirikina hata mmoja, mpe maharibiko. Sisi tukianza hizo dua watakimbia nani hapa? Hawa ni kwa mke ambaye ni nabii, ni Nuhu. Angalia, njoo kwenye sura, katika sura nyingine Qur'ani, katika aya nyingine, wakeze ambao ametajwa katika sura Qur'ani nzima, mwanamke aliyetajwa ni Maryam. Wa Maryam binta Imran allati ahsanat farjaha. Huyu Nuhu amepata kizaazani kwa mke wake, na haya yapo, si tumeoa tunayaona. Unaweza kuwa baba huko standby huko umenyoka mashallah, lakini njoo huku sasa kwa waziri mkuu ndani, anakuambia nitakukalia na bado hayo maweza yako yashie huko huko, sio hapa. Wajifanya ustazi ustazi, wewe ongea tu, na nakusubiri kitoka msikitini, si ndio nyumba yako hapa, utaviona leo na utavipika. Sisi tunaeleza tu, mahurulaini si wapo mbadala wako bana. Kwa hiyo achana na huyu Nuh. Ikafikia hatua sasa Allah anawaeleza wale wanawake, Firauni na ujeuri wake, ambaye mke wake alikuwa ni Asia. Allah amemsifu ndani ya Qur'an, akasema ya Rabbi Mimi vitendo anavyovifanya Firauni, japo anadai mimi ni mkewe, hata kidogo naitazame Qur'an, wanasema hajawahi kumkaribia katika tendo la ndoa. Kila kimfuata ambia Mungu naye, Mungu naye atakaye, Mungu naye. Sasa basi usinielezee elezee, sio unajua manabii wengine bwana wake zao walikuwa wanasema sema. Sasa ishia huko, kwa sijisema nini, jifanye na Mungu hivyo hivyo, lakini mimi sikufuati. Na haya yapo pia. Awasa mwanamke mashallah dini anayo vizuri, kaangalie baba ni mzee sigara nyota, la haula lahu wala quwwa wala wasla wala fasla. Ukimwambia acha tu hizi harusi watazamia ina neno bana, ya kwao tu, wache raha wajipe mwenyewe. Umeingia katika uliau shaitani, vipenzi wa shaitani. Aliahidi na kuapia Mola wangu, nitakuhakikishia kizazi cha Adam nitakipoteza isipokuwa wachache. Aya ni nyingi sana katika Qur'ani, katika aya suratul Baqara, akiwa anaelezea ufedhuli wa Ibilisi aliyoahidi. Akaendelea akasema, qala, Mwenyezi Mungu akamwambia idhhab, ondoka. Tulishahidi kwamba kizazi chake utakipoteza, ondoka sasa. Kisha faman tabi'aka minhum, wale watakaokufuata miongoni mwao. Si umesema kizazi cha huyu, waman tabi'aka minhum, wale watakaokufuata miongoni mwao, fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura, hakika malipo yenu mafikio yenu ni ndani ya jahannam, moto wa jahannam, jazaan mawfura. Hayo ndio makimbilio ya waovu. Kisha akamwambia wastafsiz man istata'aka min sautik, waite walinganie unavyotaka wewe, wewe wavute tu. Sumeahidi kizazi cha huyu, waendelee kuwavuta. Man istata'atak, man istata'at, wale unaowataka wewe, una uwezo nao wewe Ibilisi, endelea kuwavuta. Min sautika, miongoni mwa sauti zako. Angalia Imamu Ibn Kathiri rahimahullah, Imamu Tabari, kisha Imamu Saadi, Imamu Ibn Abbas, wanasema sauti ya sheitani al-awwalu al-ghinau, nyimbo. Sasa mtu akwambia kuna nyimbo za Kiislamu hizi ara umasali ara Muhammadi, hizi nyimbo haina neno, haina fyoto, kwako wewe ndio haina neno. Angalia Qur'ani na kuelezaje wewe. Allah mwambia endelea kuwaita kwa kutumia sauti zako. Wakasema sauti ya Ibilisi al-awwalu al-ghina, nyimbo. Hapo hatuponi, si mimi si wewe unanisikiliza. Kisha wanatu, zile nai, filimbi. Kuna mtu anapona hapo? Mtu amekatwa yumba ni filimbi, yanajiona roho raha mstari, kashaingia Janatu Firdausi, bado kufa tu, la yumbishwa tu. Lini Qur'ani ilishasoma ukayumba hivyo mjomba? Kwa ni sauti ya Ibilisi hiyo. Itazame Qur'ani aya hii. Allah kama endelea kuwaita kutumia sauti zako, wa ajilbu alaihim, kisha endelea kuwavutavuta, bikhailika, kwa kutumia vipando vyako. Vile vipando walivyo navyo, waendelea kuwavuta, endelee kupotea. Mtu ana pesa yake na gari lake, lakini mtihani, wallahu aalam, sijajua mazingira huko, lakini mjini nafikia hatua ni akina mama hao hao, hapa najua gari lake, anakuambia yeye haya tena, amuonyeshea vidole Allah kwamba kanipa raufu. Hiyo shepu yako ndo kakupa raufu. Wadudu kaburi wasema wewe endelea, na kakupa kweli, tutakusubiri huku. Sasa kwa sababu kakupa, tutakusubiri huku kaburini. Yaani kwa sababu unajua araufu ni Allah, ni kanipa raufu, haina neno. Harusi gani kama msiba? Endelea hivyo hivyo, kakupa raufu kweli, na atakuuliza huyo raufu. Kwa endelea kuwavuta kutumia vipando vyao. Warajilika, na wapo wengine watakuitika wewe Ibilisi kwa kutumia miguu yao. Leo ni sikukuu, mtu akwambia hakuna disco, vumbi pale, kiingilio miguu yako na macho yako. Anakuja mtu wa kizazi kipya, achana wa kizamani, kizazi kipya, mpaka utaambiwa kuna kizazi cha sasa. Sasa watu wanafunga safari, mtu anaondoka, mpaka nikamwangalie Diamond, mpaka nikamkangia Harmonize. Wewe lini ushafunga safari ukaenda angalau sehemu za kheri ukaenda? Lakini amekwambia endelea kuwavuta. Kisha akasema fil amwali wal aulad, wavute, kisha washarikum bil amwali wal aulad, endelea kushirikiana nao katika mali zao na watoto wao, wapoteze. Mtu atapotezwa na mali zake amezichuma kwa kheri, lakini atazitumia katika njia za ovyo. Kwa hiyo akasema washarikuhum, shirikiana nao kuwapoteza, fil amwali, katika mali zao. Biashara sasa hivi hali ngumu, mzee Magu kabana, Kwa niende kwa mzee aliyevaa shuka jekundu na jeusi anifanyie fanyie. Wal auladi, na mtoto, neema umepewa mtoto, amtia irizi ya shaba, amtia irizi au mijibangiria shaba. Ukimwambia astuka astuka usingizini, haina neno hii, haina neno. Ndio nilivyoambia, ukiambia ni rizi vunja, subiri wa kwako, sie wangu, hata hivi mimi ndio najua nahangaika. Allah mwambie endelea kuwapoteza kwa mali zao, kisha na watoto wao poteza tu. Waaiduhum, kisha waahidi, wadanganye. Allah kasema wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, hakuahidini shaitani isipokuwa ni uongo. Wewe unasema kama mimi nibashiriwa ni wa motoni, wa motoni. Wazani moto ni kama huu wa leo. Allah ameusifu la yamutuna fiha wala yahya, humo jahanamu humo hawatokufa wala hawatokuwa hai. Watakuwaje? Akasema kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab, kila zinapounguzwa ngozi zao tutawabadilishia ngozi zingine waendelee kuionja adhabu. Haufi wala hui hai. Kwa hiyo akasema wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, hakuahidini shaitani isipokuwa ni udanganyifu. Wewe baba ukisalimika, ikiwa mke ni muovu wala usihadaike. Hao walikuwepo wakati wa Nuhu, Ibilisi kashamkamata. Wewe mama ukiwa ni mwema, ukimwona huyu mzee sigara nyota ndo hivyo hivyo, hawa ndio shakutolea mahari, wala usihangaike. Firauni pia alikuwa hivyo hivyo, Karuni pia alikuwa hivyo hivyo, akajisifu mimi nina mali bwana, usinitishie mimi kaza nitaoa, mimi nina mali hapa, usinibabaishi bwana. Kwa hiyo ukizingua na kupiga raba kwenu, naingiza chombo kingine, mimi sina mali hapa, mimi mtoto wa tauni bwana. Karuni alikuwa hivyo hivyo na Allah amemsifu, lakini akaambia hizo mali zako zifanye kwa ajili ya Allah. Akasema ana utituhu ala ilmin indi, hizi nimezipata kwa elimu yangu, usinibabaishe. Ni mtu ambaye ametahiniwa kwenye mali. Sasa kwa sababu ya ujeuri, Allah akasubiri mchana kweupe, Karuni na mali zake adidimizwa ardhini, wanaona hivi hivi. Wale hohehahe wadai mchuzi karata wenzangu na mimi, waliokuwa wakitamani maisha ya Karuni wasema walaika anna Allah, kumbe bora hata mimi Mungu hajanineemesha kama vile. La, kuanzia leo mimi nimekuwa mcha Mungu. Sio huyo tuangalia Firauni pia anaangamizwa, likakubali za amantu bi rabbi Musa wa Harun. Baada ya kuwa adhabu imemfikia akasema nimemwamini Musa, Mungu wa Musa na Harun. Allah akamwambia alana waqad asaita min qabl, leo hii na katushafanya maasi huko nyuma. Kwa hiyo ndipo tukauliza hal anta min awliya illah au min awliya shaitani. Mada kama hii ni ndefu mno. Hivi wewe ni katika vipenzi wa Allah au ni katika vipenzi wa shaitani? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahi al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal bari'ul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa man wala wa ba'd. Usikum maratan thaniya bitaati llahi azza wa jalla, na kuhusieni pasi na kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa katika mada ya kwanza tulisema hal anta min awliya illah au min awliya shaitan. Hivi wewe na mimi tujiulize, ni katika vipenzi wa Allah au ni katika vipenzi wa shaitani? Aya ni ndefu sana katika sura al-Baqara, Allah akielezea vipenzi wa shaitani jinsi walivyo. Na hutuba ya pili, man awliyaullah, ni vipenzi gani wa Allah na wanakuwaje wakati wakitolewa roho? Kulingana na muda tutafupisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum tu'adun. Allah subhanahu wa ta'ala namna akiwaelezea auliyaullah, tukaanza kwenye mukaddima pale Allah aliposema inna lilmuttaqina mafazan, hakika wana wacha Mungu kufaulu, wale wacha Mungu ndio waliofaulu ni wa aina gani? Allah akasema innal ladhina qalu, hakika wale wanaosema Rabbuna Allah, Mola wetu tu ni Allah. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo huo. Sio useme Mola wangu ni Allah huku na kijirizi mfukoni, Mola wangu ni Allah kibabaisha. Mila ya ua, mila ya ua, mila ya ua, chezea tu, akudanganya danganya yule, mila ya ua. Thumma istaqamu, kisha kawa na msimamo Mola wake ni Allah tu. Wewe usiwaje kuisoma aya mbili hizi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Wababaishwa nini? Viwepo vitigo, sisemi na kejeli, viwepo vitigo, vizanteli, viateli, vyote mwambie Rabbuna Allah. Thumma istaqamu, kisha kuwa na msimamo wa kutenge. Azali hajaanza kutengwa wewe, hajaanza kutengwa wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengwa pia, akawa na walingania. Wewe wababaika, mtu akikupiga saundi tu kidogo, nitakutenga kwanzia leo, wewe sio mwanangu. Hata mtu anasema haya basi haina neno, basi baba yangu haina neno, tupo pamoja, mkiniita kwenye kuagwa nami basi nitakuja kuja, nitakuja. Thumma istaqamu, kisha kawa na msimamo. Itazame sura Luqman, Allah akasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tuti'uhuma. Hao wazazi wakikutenza nguvu, kwa sababu wao ni wazazi, wanajiona kwamba wao wakiomba dua inapokelewa mbele ya Mola wao, ili uweze kunishirikisha mimi Mola wangu jambo ambalo huna elimu nalo, umeambiwa fala tuti'uhuma, usiwatii kwa hilo. Wasahibihuma fi dunya maarufa, ishi nao, shirikia nao katika mambo ya kidunia kwa wema. Mwambie masaili ya ibada hapa penyewe, bora mtanipa majina mengi, mtaniambia nina misimamo mikali, ni dini mpya. Wewe ukiambia dini mpya mwambie alhamdulillah, fatuba lilghuraba, hadithi umepewa na Mtume. Akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, taraktukum fikum amraini, nimekuachiani vitu viwili, lan tadhilluhuma abadan idha tamassabihima, hamtopotea kamwe mkishikamana navyo. Amesema nimekuachiani tunguli na vinini, hajasema, akasema kitabullahi wa sunna, nimekuachieni Qur'ani kisha na mwenendo sahihi wa Mtume. Kwa hiyo innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale wanaosema Mola wetu ni Allah tu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo huo. Wakati wa kutolewa roho akasemaje? Anasema tatanazzalu alaihimul malaika, wanateremshiwa juu lao malaika wengi. Anatolewa roho pale, kisha anasema alla takhafu, wanakuambia wakati unatolewa roho usiogope. Huyu muovu Allah amesema yadhiribuna wujuhahum wa adbarahum, muovu wakati wa kutolewa roho wanatandikwa mgongoni na nyusoni, toa roho yako. Wewe unasema fyoto fyoto fyoto, mila ya ua, ndio ya kutoa roho, toa roho yako. Lakini yule mwema aliyekuwa na msimamo wa Mola wake ni Allah, akasema tatanazzalu alaihimul malaika, anashushiwa juu lake malaika wengi, wanamwambia alla takhafu, usiogope uendako, usiogope, kule kuna vipenzi wako, utapata mengi zaidi. Wala tahzanu, wala usihuzunike kifo tabo uliyemwacha, wapo huko. Wala tahzanu, usihuzunike mali ulizoziacha, utazikuta huko. Kisha Allah anamwambia ila atolewe roho yake, wa abshiru bil jannati, mpeni bishara kwamba pepo, aonyeshwa pepo yake. Hafu sisi tumekaa pale halau ya lahu ya lahu, wengine tena anakohoa. Wewe mwenzio shabashiriwa pepo, umekaa na mdomo wako unuka sigara nyota, uko tu alahu ya lahu ya lahu, yani uko kwenye uovu, afu pia unajiona kama unaomba dua. Waambie wabashiru bil jannati allati kuntum tuadun, mpeni bishara huyu amepewa pepo katika zile alizokuwa ameahidiwa. Kisha malaika wanamwambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio tulikuwa vipenzi wenu katika maisha yenu ya dunia na maisha ya akhira tutakuwa ni vipenzi wenu. Kwa vipi? Tuna malaika hapa, kadri mtu atakapokuhusudu akufanyia jambo baya, Allah amesema katika hadithi al-Quds, man adda li waliyan faqad adhantuhu bil harb, anayenifanyia mimi uadui kipenzi changu amenitangazia mimi na yeye vita. Roga urogeke hapo, arogeki ngo, sina adhikari zangu. Wewe umeona huko kuna Zantel, kuna Vitigo, kuna Viateli, shirikiana navyo hivyo, lakini thumma staqamu, uwe na msimamo. Kwa hiyo ndipo tukauliza al anta min awliya illa au min awliya shaitani. Mada ni ndefu sana, lakini kulingana na muda tutafupisha hapa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'ami yazidkum wa la dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.